Mnaniona kweli? Vile mnaona niko kwa mazingira mapya. Let me just do it. Niliwaambia mkiona kofia yangu imefura kwa kichwa, my fans know why, right? Greetings, ladies and gentlemen. Good morning, good afternoon, good evening, and what's up, everybody? I hope you're doing good and that everything is okay. I hope that God has taken good care of you and that God has taken good care of your families. And it is my hope and prayer that this video is going to find you guys in good health. Welcome and welcome back to my YouTube channel. In case you're watching me for the very first time, my name is Victoria Mima, and once again, it's a pleasure to have you on board. Thank you so much for the love. Thank you so much for the support. I truly don't take it for granted. I love you so much. To my new subscribers, please feel at home and feel appreciated. This is a home of positivity, and you shall say that giving up is not an option. The woman you seeing on the screen is none other than Victoria Mima, and once again, it's a pleasure to have you on board. And if you're seeing this face for the very first time, please make sure that you subscribe. Happy New Week. I pray that in this new week, God will bless you and God will do you good. I pray that kitu yote unaguza, hustle zetu zijipe, si ndio? Mnakumbuka last week kuna kitu nilisema, but last week sio mara ya kwanza kukisema. I said it, I think last year ikimalizika, not last year ikimalizika, hii mwaka ikianza, na ndio stories za fulani wa fulani ziliibuka. Mnakumbuka? It is now real. It is now evident, guys, that Obinna is having a mole in his team. A very bad one. A very lethal one. And today, I want to prove you something. Mnajua naambianga vitu mnaanza kukataa. Na mimi nasemanga kitu najua. After stories za Munez za Pamela zimeisha, Senje recorded a certain clip. I told you by the mimi maneno mingi sikubalianangi na Senje. But kuna vitu zingine akiongea lazima usikize mara mbili. Ujiulize anasema nini na kwa nini anasema hivyo. So when we thought she will never say anything again about Obinna's team, guys, Senje recorded a very little clip and then kwa page yake kuhusu Dapperman. I don't know if I don't want to rule that hizo vitu amesema ni ukweli ama ni uongo. But there is something that I am noticing. Somebody within Obinna's circle is really trying hard to bring Obinna's brand down. And Obinna must take now this thing seriously. Kwa sababu nyinyi wote mnajua after zile stories za Munez na Pamela kuisha, tulikuwa tunajua Senje atasema kitu tena. Na hata watu wengine walikuwa wananiambia, Vicky, si unajua huyu anaongeanga tu maneno yenye hana nayo uhakika. But most of you that were reaching to me in my DM, because I know you can produce it, I was telling you, yeah, kuna vitu zingine Senje akiongea unaangalia tu unajua hizi hazina mbele wala nyuma. But when it comes to Obinna's team, I was telling those people that were trying to ask me in DM, she might be having somebody who is maybe close to Obinna's team member, or she might be getting full information from one of Obinna's team. And do you know, guys, how dangerous it is? Kwa sababu kwa hii clip ya Dapperman, vitu ameongea kuhusu Dapperman, mi sitaki kusema ni za ukweli ama za uongo kwa sababu mimi sijajua Dapperman sana. Mimi nimemjua juzi. So it will be very wrong when I start saying ni ukweli ama ni uongo because I don't have more information about him. I am just a fan. But ladies and gentlemen, why do you think I am insisting that Obinna is having a mole in his team? Number one reason, we all know that mtu akifanya kitu kama hana backup, unaweza question huyo mtu uone maybe anadanganya ama maybe anasema uongo. But Senje's confidence when she's recording this video, like we cannot assume that lady. Sijasema ni ukweli, mimi sijasema hivyo. Because her confidence, guys, unajua kuna vitu ukiweka kwa mtandao, at least unaviweka na wasiwasi ukijua kwamba hauna ushahidi tosha. So guys, msiconcentrate na sauti zingine, mconcentrate na mimi. Juu naenda kuongea polepole. Si hata nyinyi mnaona mazingira ni tofauti, but hizo pillows ziko tu sawa na ni late kabisa. So hii video acha niendeleze hata kwa Kiswahili ndio hawa wajanja wasianze kuniuliza after nimerecord, ulikuwa unaongea na nani? I strongly feel kuna mole kwa group ya Obinna. I strongly feel that. You cannot convince me otherwise. Sisemi ati Senje na anasema mambo mzuri. Lakini mnaona vile Senje ameanza hivi. So mnakumbuka alianza na Munez.
Kabla weekly show isimamishwe, some TikTokers page, hata some YouTubers that I will not mention because they are not worthy my mention, walianza tu hivyo kunongeleanga tu hapa, kuguzaguza to points, kuguzaguza to points. Then all of a sudden one day we woke up and the weekly show was not there. Up to today, I know we've got some fans that are still asking themselves like a lot of questions. But is it dangerous, guys, for somebody like Obinna having a mole in his team? I want to say it is super dangerous. Because remember, even in industry itself, even fellow celebrities, they view Obinna as a threat. Juzi hata 3 weeks hazijaisha kama amerecord video ya kusema ati wasee hawasapotiani. You think he just woke up and started recording that video? No, he had his own reasons. So it becomes very dangerous tuseme, not tuseme, because Obinna TV is a company. When you realize that, nimesema sijasema ati Senje anasema mambo ya ukweli. Lakini hiyo audacity ya Senje nyinyi mnaona ni ya bure. Si ya bure. Si ya bure. Huenda ikawa anajificha tu kwa kina Munez, anajificha tu kwa kina Dapaman, anajificha tu kwa kina Pamela. But maybe deep down this lady might be receiving information from somebody, number one, who is close to Obinna, one of Obinna's team, or maybe she can even getting the message straight from Obinna's crew member. Zile stories za Liz, hata nyinyi mnagundua. Ile call ilikuwa inasema aje kwanza, zile screen records kwa TikTok zilikuwa zinasema tunaenda kupata tu tena nilikuwa natafuta nipate tena mtu mwingine. In other words, the lady was saying now that plan A had failed, alikuwa anataka tena aende back to Obinna TV Studios crew apate mtu mmoja tena mwenye atakwanga anampea information. The next reason as to why having a spy, Obinna kuwa na spy, is very dangerous. It's because it affects hugely Obinna brand. Mnajua online hata Obinna anasemanga people tend to believe negative and false information. Ukiambia watu ukweli hawakuamini kabisa. Hata kwa YouTube sujaribu tu kuangalia wale watu wanaweka titles za Obinna na Bebii na wanasema vitu za uongo, unaona views wanapata. But watu kama sisi wenye tutakaa chini kwa giza tujaribu kuwaletea ukweli, so you can see the difference. So what does that one tell you? It tells you people consume false information faster compared to the truth. Like negativity na vitu za uongo zinakimbianga haraka kwa mtandao compared na vitu za ukweli. And that is how online operates. Vitu za aya, hizo vitu negative zikishaenda huko nje, by the end of the day unapata ni the brand iko affected. Because now it becomes a negativity, wase wanaongea hata vitu zenye hawajui. But what do you think Obinna can do? Because on this channel we don't just say problems. We try and figure out to bring some solutions if indeed they can work. Number one, and I said this and I want to repeat. Na si ati mimi nashobokea mtu. Like mi naambia ukweli. Obinna should ban his team members from appearing on any interview. Mimi najua vile Kenyan celebrities wana operate. Sana sana mtu akitaka kupata information tuseme kwa Obi, they usually trick these guys with interviews because they know when they invite these guys for interviews, these people will, juu unajua ndio bado wanajijenga, they'll be super excited kwa hiyo interview. Oh, nimeitwa interview, imagine kamera yote ni yangu, mic yote ni yangu, nashikiwa mic watu wakiongea, imagine hii space yote ni yangu. Then by the end of the day wanaropoka. After kuropokwa, people that had even no ideas, they start getting to ideas zile za unajua. So they usually trick Obinna's crew members, na hii ni kitu tumeona ikifanyika, si mara ya kwanza, si mara ya pili. So he should stop interviews because clearly I think au wase wana trick Obinna TV, Obinna's team na interview juu anajua wataropoka. Msee akisema neno moja na unajua interview hakuna time ya kujieleza, wanaanza kuwajaji na hizo maneno za interview. The second reason, Obinna, you still have a lot of work to sanitize your team. Unajua ukiwa kwa kampuni, ukiwa na wafanyikazi wenzako, ukiwa na wafanyikazi wako, wafanyikazi wenye hata wamekataa kujijengea wenyewe mipaka, it becomes very dangerous.
You employees want to be everywhere every time. They want to be seen everywhere. And that is very risky. Oneni vitu, sijasema Senje anasema ukweli, lakini nawauliza kitu ingine. Hiyo audacity anatoa wapi? Si unajua ukisema kuna mambo ukisema at least unaonyesha uoga ile ya utaki uulizwe ama hata utaki ujulikane ama utaki watu wakushuku. Lakini hii negativity Senje anaitoa wapi? Alafu mnataka kuniambia ati Vicky, ignore that lady, she's just like that. No, no, no. We cannot ignore it. Because if again we decide to ignore it, we are risking Obinna as a brand. Na watu wameshazoea ile page. Mnaonanga ile clip yenye aliongea kwa Pamela na Mnezi. Nilienda kuiangalia iko more than a half a million views, inaelekea 1 million views. Alafu huyu ndio mtu mnataka kuniambia hapo ati Vicky, wachana na yeye, unajua ajielewangi. No, there is somebody in Obinna's team who is giving that lady information. It might not come to pass right now, but one day mi najuanga Senje anakaanga na mavitu. Kuna siku wacheni niwaambie kitu kwa Senje. Kabla Mulamwah na mtu wake waachane, there was a time Senje alifanya karibu video tatu. Mpaka hata Mulamwah he threatened her, akamwambia anaenda kumchukulia lawyer Senje akuwe deported arudi Kenya. Wangapi wanakumbuka? Niambieni hapo kwa comment section. After 2 months tukaanza kuona tudalili tena. Senje akarekodi clip ingine akasema, alikuwa anasema kwa kina ndoa, kwa kina ndoa kumekataa, na mimi ndio nawaambia. For the third time video yenye alirekod after Mulamwah na Ruth had said wame part ways. Huyu ndio mtu unataka kuniambia ati wacha tu Vicky, vitu zake anasemanga vitu za uongo. Inaweza kuwa ni uongo, but kuna mtu anamtumia. That is why I'm saying Obinna still has work to sanitize his team. Ogopa timu yenye kila mtu anataka kuonekana kila mahali. Yet hao wasee wanajua vizuri wana deal na brand international. Wenyewe wamekataa hata kujijengea mipaka. Like by the way, Munez is my brother and you know I respect him so much. Bro, you know I respect you so much. Kuna comment zingine you don't have to reply. Kuna page TikTok I've seen it really trying so much to come up for you. Don't concentrate on those TikTokers. You just work smart the way you tell us. You just work smart. Concentrate with your boss and with your work. Hizi kelele zingine wachana nazo, hata usidhubutu kuziangalia, kwa sababu online ukianza kuangalia watu wenye wanapiga kelele, watu wanaanza kujiuliza, na by the way, mbona ana concentrate na hizo kelele? Like this case ya Dibul. Unajua Dibul is a very hardworking young man, the Bulls family, na kila time haters wanatumianga vitina vitina, and I've seen anytime he tries to respond, watu wanakuanga zile za ah, na wewe kama ingekuwa uongo mbona unajaribu, mbona unajibu? I know you know that story. So my brother, even you Munez, ignore those noise. Pretend like hata uisikizi, ignore them. And to you Obinna's team, be genuine and be loyal. Because vitu kama hizi zitaendelea kufanyika watu tu wakinyamaza. By the end of the day unaona ni brand gani inakuwa affected, ni Obinna the brand, which is your office. Si ndio? Bye bye guys.